Yenyewe inaeleza sababu ya ardhi kuzungumza, sababu ya sauti za ardhi na sababu ya matamko ya ardhi na kusema ardhi na maneno yake. Sababu yake ni nini? Nini kilichotemsha ardhi ikatemka? Wiki iliyopita tumesema mwanadamu atauliza masikio yake na mikono yake, jawabu litakuwa antakana Allah, aliyetutamsha ni Allah, alladhi antaka kulla shay, aliyetamsha kila kitu. Kila kitu kinatamka, ila sisi hatukifahamu tu, na vile ambavyo sisi tunafahamu tuamini vinatamka, hata kama havina ulimi, hata kama havina ulimi. Nikatoa mfano wa kasuku, parrot, atarekodi, atasikia, atasikia, hata kama ni Qur'ani, kama ni adhkari, atasikia, mara naye atasema. Nani aliyemsemesha? Allah. Nani aliyemsemesha? Allah. Labda imani yetu kwamba mwenye kuweza kusema ni mwanadamu peke yake, lakini hata wasiokuwa wanadamu wanazungumza. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini tasbihi zao wanapomtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi hatuzielewi. Lakini ikifika siku kwamba tunahitajika kuelewa na atakayetufahamisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali itakuwa ni nyepesi. Sasa sababu ya kuzungumza ardhi, sababu iko katika aya inayofuatia, bi anna rabbaka auha laha. Wale ambao wanajua lugha, bi anna, bi albau bau sababia, hii ni bau ya kuwa kuna sababu. Kwa hivyo kwa sababu anna, hakika, rabbaka, mola wako mlezi wa kila kitu, alalamina, viumbe vyote, auha laha. Katika Qur'ani yote isome kwanza leo. Neno auha